Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika simulizi za mafunzo za visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya tano. Hijra ya Abu Bakar radhiallahu anhu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hijra ilikuwa safari ndefu na ngumu kutoka Maka kwenda Madina. Waislamu walikuwa wakitoka kwa siri mpaka wakabaki Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar radhiallahu anhu na baadhi ya Waislamu dhaifu. Wakati huo Makuraish walikuwa wamepanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na walikuwa wamejiandaa vizuri kutekeleza njama hiyo. Katika wakati wa mchana wenye joto kali ambao watu hawakuwa wakitoka majumbani mwao, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda nyumbani kwa Abu Bakar radhiallahu anhu na kubisha mlango. Abu Bakar radhiallahu anhu akamfungulia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba atasafiri pamoja naye kwenda Madina. Abu Bakar radhiallahu anhu akafurahi sana kiasi cha kulia kwa furaha. Hakuwa akiogopa chochote, ingawa alijua kwamba huenda akafa akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini imani yake na yakini yake juu ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa kubwa kuliko kitu kingine chochote. Alikuwa na uhakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angemlinda mtume wake dhidi ya kila madhara na uovu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akachukua mali yake yote ili aitumie katika safari ya hijra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, madha abqaita li ahlik, umewaachia nini watu wa nyumbani kwako? Abu Bakar radhiallahu anhu akajibu, abqaitu lahumullah wa rasulah, nimewaachia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hakika historia haijamjua mtu aliyetoa mhanga wa mali yake yote kama Abu Bakar radhiallahu anhu. Aliitoa mali yake, familia yake na hata nafsi yake kwa ajili ya kuutumikia Uislamu. Na kwa mara ya kwanza Abu Bakar radhiallahu anhu alimtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo moja. Siku ya Hijra aliingia kwanza ndani ya pango ili kulikagua, kuhakikisha hakuna nyoka, nge au kiumbe chochote chenye madhara ambacho kingeweza kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.